Yes, ni Saturday, tuko na wewe tena Joyce. Karibu sana.
Asante sana Mutembei TV.
Yes, so leo nataka kuongea about international student kutoka Kenya wakikuja Canada na kutoka other countries wakikuja huko. So sijui utaanzia wapi before uingie huko kwingine. Just know where to start.
Okay. Habari yenu? Mko aje? So mi naitwa Joyce. Joyce na ninaitwa Joyce K Nurse. Niko na YouTube channel inaitwa By These Names, ndio maana najiita hizi majina, na ninaishi Canada. Naishi Ontario, Canada. Na tumekuwa tukikuja kuelezea watu vile wanaweza kuja Canada for many pathways. Guys, tafadhali mjaribu muende muangalie the other videos nimefanya na Mutembei TV so that at least ukuwe up to date, sababu tumefanya zingine I think kama nne ama tano. So rudi nyuma kwa Mutembei TV, utype tu Joyce K Nurse na Mutembei and then utasikiza hizo video, they are very informative. Zitakusaidia at least kuelewa mpaka mahali tumefika. So tumeamua na Mutembei that tutasaidia watu wetu, sababu unajua kwa my channel which is Joyce K Nurse siwezangi kuongea Kiswahili because niko na people following me from all over the world, hata wengine wa India, wengine wa Pakistan. So kwangu siwezi ongea Kiswahili, so napata that watu wengine wanakuwa hawapati opportunity ya kuelewa hizi vitu vizuri. I know kuna parents pia wanatusikiza na pia hao tunataka waelewe so that wasupport watoto wao. Our interest ni wasupport watoto wao ndio waweze kukuja kusomea Canada. Hizi vitu zimekuwa zikifanywa na watu but watu hawajuangi watu wanakujanga aje kusomea majuu. Unasikia mtoto wa fulani alienda akasomea masomo UK, alienda kusomea Australia, alienda Canada, alienda US. Unashangaa huyo mtoto alienda aje kusoma Canada na akarudi Kenya. And these are the same kids wakirudi country zetu, wakirudi Kenya, unasikia mtu amepewa CEO wa Safaricom, amepewa CEO wa Zain, sijui kama siku hizi inaitwa Celtel, wanapewa CEO wa Nairobi Hospital because ako na masomo yenye alienda akasomea outside Kenya. Sijui kwa nini hawa watu hawapendi watu wenye wamesomea nchi yetu. But for sure masomo ya Canada ni mashua ya, ni masomo ya for sure ni masomo ya high class, ni masomo as in world class. Actually, Canada education is the best in the world. I think Spain is the best and then Canada second. Spain ama wapi sikumbuki, but Canada is around second or third in the whole world. So ndio maana niko hapa tuelezee vile mnaweza tuma watoto wenu wakuja wasome hapa Canada. Hakuna kitu mimi na benefit nayo. Mimi sina agency, silipishi, information yangu ni free of charge. It is just a passion I have ya kuelezea watu, kueducate watu, sababu hizi vitu ziko but watu hawajui, na unajua kuna kitu muhimu kama information. Information ikikufikia you have freedom. So ndio maana tuko hapa tuelezee watu vile wanaweza kuja kusoma as international students. So please, please let us try today tuulize at least masomo, maswali zenye ziko related na masomo. Tukimaliza ku address za masomo we can also try to tackle zingine kama ziko very urgent. So kukuja kusoma Canada, what do you require? What is the minimum grade? First of all, mjue kukuja kusoma Canada, tuache kufikirianga tu ati ni mtu tu akuja asomee university. No, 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 no. On my channel nimefanya video ya vile watoto wadogo wanaweza kuja kusomea Canada. Tukasema from kindergarten, mtoto wa kindergarten, wa primary school, wa high school, wa university, au watoto wote wanaweza kuja kusomea Canada. Na sio mtoto peke yake, hata mzazi anaweza kuja kusomea Canada. So hatujilimit. So what do you require ndio ulete mtoto wako kindergarten Canada ama high school ama primary school? What do you require? Ni nini unahitaji au watoto wadogo? Au wadogo Kenya unahitaji tu ni pesa. Pesa peke yake. Because hawa hakuna examination wanafanyiwa sijui nini, hapana. Hao tu ni pesa unahitajika. Ulipe school fees, which is around per year. By the way, si expensive. Za primary school per year ni kitu 600,000 Kenya shillings per year mtoto kusomea Canada.
And I think si pesa mingi sababu tunajua, of course, home country where I come from, kuna international schools. And I'm not here to discourage people from taking their kids to international schools. No, no, no. I'm not here to do that. Watu wanaweza peleka their kids to international schools, which is still good. But kama uko na uwezo wa kuleta mtoto asomee hapa Canada, primary school, unahitaji tu pesa na host. First of all, what you're supposed to do, tafuta shule. Kama uko na hiyo do, tafuta shule. Look, go online, go on Google. Google the type of schools in Canada zenye zina accept primary school international students. Kama hapa mahali naishi, mimi naishi Ontario, utatype Ontario, shule gani zenye, na pia Ontario iko, Ontario ni kubwa sana. Mi huambia Ontario ni kubwa. Ontario peke yake province ni kubwa kuliko Kenya yote. Na mimi naishi in the rural part of Ontario. Naishi ushago. Ushago ya Canada. So kama hapa kwetu ushago, kama shule yenye my son anaendanga, all the time huwa tunatumiwa emails, tunaulizwa kuna mtoto ametoka Japan, kuna mtoto ametoka India, kuna mtoto ametoka those countries anataka kukuja kusomea Canada, ni mzazi mgani atakubali kumhost? And then unalipwa pesa na parent, una host hao watoto. So all that they require me to have ni space ya huyo mtoto in my house, and also ni provide menu yenye huyo mtoto atakuwa anakula, niipeleke shule, nionyeshane, this is what I'll be cooking for this child, ama this is what the parent has said huyu mtoto akulange from breakfast, lunch na supper. So kama wewe uko Canada, look for those opportunities. Kuwa host. Kama wewe ni a Kenyan living in Canada, go to schools, ask them if they can give you kids that you can host, even if they are not from Kenya, whichever part of the world, start hosting these kids because pia unalipwa. So huyu mtoto anakuja anasoma, kama ni holiday, kama saizi watoto wameenda holiday, wanasomanga from September to saizi ni tuko, wamefunga end of June. Wamefunga end of June, from September to end of June. So wakifunga June watarudi. Saizi wamefunga, saizi wako holiday, na ndio maana we are looking for so many activities for them. So saizi wako home from June, watarudi shule September huko mwisho. So all this time yenye mtoto amefunga, unaweza organize anakuja home Kenya, ama wewe pia unakuja kumtembelea. Hiyo ni lifestyle mzuri unaweza pea mtoto. Kama utashindwa kabisa primary na secondary, mlete at least form 3 na form 4. Asomee hapa form 3 na form 4. Akisomea masomo ya hapa ya form 3 and form 4, umempatia, I don't know kenye umepea huyo mtoto. Huyo mtoto hata kama huna land, kama huna inheritance ingine, huyo mtoto umemsaidia forever. Hatawahi kukuhitaji tena. Hata akikuja, mi nasemanga masomo ya Canada, si lazima mtoto akuwe academic giant. Hata akiweza kukuja Canada, apate tu kakitu kake tu ka C plain ama ka C minus, whatever Mungu atamwezesha kupata. Aende afanye kitu kama plumbing ama electronics, anything manual, and then aingie kwa trades union. Ni hivyo, huyu mtoto ametoboa. Atakuwa ana earn 6,000 Canadian per month. That is more money than what a nurse is earning in Canada. Sometimes wana earn hata 7,000 a month. Na wako na benefits mingi, wanapewa benefits za boots, wanapewa benefits za uniform, wanapewa benefits za holiday, wanaenda ma holidays. Watu wenye wanafanya hizo kazi za mikono hapa wanapendwa sana. Union yao inawaangalia vizuri. So si lazima mtoto akuje ati afanye medicine, akuje afanye engineer. Hapana. Hata cleaner hapa, mtoto asipotoboa, aamue yeye anataka kukuwa cleaner, huyu mtoto utasikia analipa nyumba mortgage, amenunua gari, ako sawa. Cleaners hapa wanalipwa sana. Kwanza akikuwa ni mtu chap chap kama wa Kenya, aanze kuchukua tenders ama contracts za organizations ama companies, anachukua tender ya hiyo building yote, anasema yeye anataka kukuwa na clean. Huyo ametoboa. Hao ni watoto wadogo tumeongelelea. The other type of people that can come here to school ni watu wa universities, na hapo ndio mambo iko. So for you to come to university, you need at least a minimum of C plain. C plain ndio uweze kukuja kusoma hapa Canada. Unahitaji C plain. So what you need to do, kama unataka kukuja Ontario, Ontario is very easy to apply for school, sababu wameweka all the colleges in one system. Zinaitangwa Ontario colleges. So kama wewe unataka kukuja Ontario colleges, utaenda tu Google Ontario Colleges, wako na ka website. Hako ka website unafaa uapply at least five programs, a minimum of three programs in one university. Na hizo zote tano unalipia only 100 Canadian dollars. Hiyo ni kama 8,000 Kenya shillings kuapply for five programs in Ontario. 8,000 Kenya shillings. Hiyo si pesa mob. Because unajua in other places, I don't want to mention names, in other places wanalipishanga per university 100 or 150. So Ontario iko sawa sababu imezieka zote pamoja so that usilipe all the schools, ulipe tu once. And then they are controlled in one system. After that, utume documents, certificate yako ya form 4, ama kama umefanya anything post form 4, kama diploma ama degree, utume hiyo certificate kwa WES. WES ni organization iko Canada yenye huwa ina verify your education ya Kenya. So utume hiyo certificate ikuje, the work of WES ni ku compare. Ina compare your certificate for form 4 na ya Canada, inakwambia ni sawa, education is the same, so go ahead and join the school. The other thing, some colleges watakwambia ufanye English tests, but most of them hawakwambii because wanaona ulisoma high school yote ulisoma in English. Na pia wewe mahali utapata umeulizwa swali, "What is your first language?" Usiende hapo kuandika Kiswahili. Usiende, usikawahi sema ati Kiswahili mahali. Ukiandika hivyo itakufanya urudishwe kusoma English test. So always make sure that umeandika English is your first language. Hakuna mtu alikuwa hapa ukizaliwa akaona ati wewe haukuongeleshwa na mamako English. So andika English was your first language na hiyo maneno ishia hapo. So hiyo ndio mambo ya kukuja colleges and universities in Canada. Mutembei, sijui kama watu wako na maswali because I have more to talk about universities.
Maswali ziko lakini unaweza malizia, then tuendelee.
Okay. So when you're coming to universities in Canada, kuna vitu nataka muangalie sana when you're coming for universities. Usikuwe guided na pesa. Unajua watu wengi wakifikiria kukuja kusoma Canada wanaanzanga kutype "which is the cheapest university in Canada", na hiyo inakuwa your guide. No, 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 no. That one should never be your guide when you're coming to study in Canada. Usikubali hiyo ikuguide. Your guide should be ukigraduate Canada, utakuwa accepted kukuwa citizen ama kukuwa permanent resident. Kumbuka permanent resident ni kama green card. So ukigraduate una apply for permanent resident, and then after 3 years, ukikaa na permanent resident for 3 years, una apply for citizen. So what we are saying here is that ukikuja kusoma, angalia ni programs gani government inazi absorb for international students waende wapatiwe PR. At the moment kuna video ninafanya leo usiku, mkienda kuamka Kenya asubuhi, kuna video yenye nitafanya on my channel. Hiyo video ni about a province called Nova Scotia. Hiyo province inaitwa Nova Scotia, wanataka nurse aides wenye wamesomea hiyo province, international students. Kama ulitoka Kenya ukaenda Nova Scotia ukasoma either nurse aide, nurse aide ni kama nurse assistant, ama ukasoma early child educators, ama ukasoma teachers assistant. Kama umesomea any of those programs in Nova Scotia na umefanya at least half, 50% of your program, tuseme uko shule na umefikisha halfway, you qualify to apply for permanent resident in Canada. Wasee, niambieni ni nchi gani itakupatia nini kama hizo, deals kama hizo? Hakuna nchi ingine. US, ukienda kusomea US as an international student, hakuna programs kama hizo utapata US ama Australia ama UK. Hakuna. Ni vile ukimaliza kugraduate huko wanakwambianga rudi home, ama tafuta njia, tafuta mtu akuandike na akuapplyie green card. That is what happens in the US. And most cases hautapata watu wengi wako willing kuapplyia for green card. So unapatanga most people in the States wanakaa for 20 years, mtu ako tu na study permit, ana renew study permit, study permit, study permit, na ana survive na ako ka 20 hours per week to work. But Canada iko there. Why I'm really encouraging you to apply to come to study in Canada is because Canada iko na programs zenye zina absorb international students after wame graduate. That is one point. The other point, ukikuja kusoma, please, please, angalia the length of study of that program. Usikuje kufanya these short, short, short courses.
Unless ni hiyo yenye nawaambia ya Nova Scotia, hiyo unaweza fanya sababu unajua at the end of the day watakuabsorb. Other than that, look for programs zenye ziko at least 2 years and above. I always say the reason is, ukisomea hapa Canada for 1 year, government inakupatianga 1 year postgraduate permit. That 1 year post study work permit, during that 1 year, unafaa upate 1 year working experience, at the same time uapply for PR. For you to apply for PR, unahitaji 1 year work experience. Get this clear. Unahitaji 1 year postgraduate work permit ndio uweze kuapply for PR. PR is permanent resident. So what happens, kama ulifanya 1 year program, government inakupatianga 1 year postgraduate work permit, work for 1 year. Kama umesoma 2 years, inakupatia 2 years to work. Kama unafanya program ya 3 years, 3 years to work. Kama umefanya 4 years, inakupatia 3 years to work in Canada. So when you do a 1 year program, and then government inakupatia another 1 year ya kuwork, this 1 year is not going to be enough for you to get the experience and to apply for PR. Because first of all, the first 90 days ni za kungojea work permit itoke. Huwezi fanya kazi kama work permit haijatoka, na ina taking up to 90 days. So the first 3 months zimeisha hivyo. Imeisha hivyo. Umebaki na how many months in that 1 year? The rest of the months hazitakuwa enough for you to apply for, to experience, first of all, to experience 1 year ndio upate PR. Unaelewa? So what is going to happen is that pale mwisho ndio uweze kuaccumulate 1 year ndio uapply PR, kuna wakati utakuwa Canada illegally because uko na only postgraduate work permit for 1 year. So hizi 7 months zikielapse, kuna time yenye utakuwa nayo Canada illegally na watakwambia rudi home. But in case you ever find yourself in such a situation, always try to extend by applying for either visitors visa. Unarudi kwao kwa immigration, unawaambia, "Nisaidieni na visitors visa, niko willing kukaa hapa like a visitor." Wanakupatia at least 6 months. So unajiongezea those few months, una apply work permit, at least una extend ndio, and then you cross your fingers and pray that hii PR itakuwa imetoka. Otherwise itakuwa stress sana kama utakuwa hapa na 1 year is not enough. So always make sure that umeapply program mrefu. That is my point. Yeah. The other thing, Okay.
Okay. Was asking kama tuende kwa maswali ama if there is anything else malizia. I want you to finish everything, then tuende kwa questions.
Okay. About international students, also consider program yenye unakuja kusomea. Look for programs that are in high demand. IT will always be in demand because the world is turning kwa technology. Kila mtu sahii anakimbilia computers and all that. Look for healthcare programs. Hakuna siku yenye healthcare itakuwa out of demand. So usikuje kutafuta programs zenye ukimaliza, ukigraduate, utakosa kuwa absorbed by the government. So always look for programs zenye zitakusaidia upate PR. Nikipata tips zingine, I'll talk along the way. Wacha kwanza tu address maswali.
Okay, sawa sawa. So acha tuanze na huyu kwanza, alikuwa the first.
Hi Joyce. Huyu ni Miamo anasema, "Hi Joyce, I did a research and found the like of personal support worker is being offered as a course at Avenue Hospital in Nairobi." I know that. Nairobi and Avenue Hospital wana offer, si personal support worker, si wana offer nurse aides. Wana offer nurse aides. Enda ufanye, iko poa. Wanafanya nurse aid. But kama hiyo nurse aid unaweza kuja uifanyie Nova Scotia, the better. Sababu tena kuapply for work permit si ati ni straight hivyo, uta take time. So kuja usomee Nova Scotia. Martha Juma, kuna kazi zingine apart from nursing? If yes, what are the requirements?
Oh, Martha, kuna jobs mingi sana. Plenty, plenty. Before, watu wamekuwa wakikuja Canada kama express entry, na hiyo ndio kila mtu anajua, ya skilled migrants. But at the moment, provinces zimerealize they are not able to meet workers wenye, unajua, like 2021, Canada government inahitaji over 400,000 immigrants. And as we speak, hawajafikisha hata half of that. They are still very far from that. Na sahii tuko half of the year. So for them to attain, kupata hao watu wote na hizo standards wameweka za points, inakuwa ni very hard. So what the provinces have done, zimeanza kuadvertise for jobs. Utakuta on my channel kuna video nimefanya ya truck drivers, kama last month kulikuanga na jobs za truck drivers. Utapata jobs kama za IT zinaadvertisiwa in the provinces and then people apply. Utapata jobs kama za home support worker pia nimefanya kwa my channel, hao ni watu wenye wanaenda kusaidia watu kwa manyumba zao. Nimefanya hizo video zote, so go and watch ndio uelewe. Aha. Manam Sim, any artificial intelligence courses iko aje? Is there a market huko? Hii ni artificial AI, hii ni AI. Ziko, nishawahi ziona. Ziko. What you need to do, artificial intelligence, enda uangalie what skill is that. Kuna kitu inaitangwa NOC codes. NOC codes ni National Occupation Classification. Hiyo inamaanisha career yako yenye umesomea Kenya, kama ni hiyo artificial insemination, artificial intelligence, kama ni hiyo, unakuja una type, unaangalia what is the classification for that, and then after that ukipata NOC code, you go ahead and find out which province it is in demand. That is the only way utaweza kuenda through. Eric Muruga, I'm an undergraduate nursing student. Naweza aje pata connection ya kuwork in Canada after shule? Eric, nursing iko demand all over the world. But kama uko na haraka, huko kwenu kunawaka moto, ukigraduate kwenda UK, nimefanya video ya UK, utaenda in 4 months to 6 months UK, unaweza follow my video. But UK kuna challenges sababu nurses wenye wako huko kupata citizenship wana take so long compared to Canada and US. Na pia UK hawalipi better than Canada and US. For the nurses, US is paying better than Canada. And US, for the nurses, it is easier to immigrate to US as a nurse than in Canada. Because Canada, to come as a nurse, you need to come through express entry. Ama ukuje as a student. Unaweza kuja, by the way, if you're so interested in coming to Canada as a nurse, the easiest way ni ukuje usome. There is a college called Niagara College. Nitafanya hiyo video next week. Watch my videos for next week. I'll talk about Niagara College. Unaweza come usomee one of the programs. Kuna palliative, kuna geriatrics, and then ukisomea for 1 year, go back to school. The first year fanya geriatrics, the second year uko tu huko, ufanye palliative, and then ukuwe na 2 years za kufanya job. After that watakupea 2 years work permit. Niagara College, it is a government college. When you're studying here as an international student, you only have 20 hours to work per week. So just know that, so that when you're coming, ukuwe umejitayarisha na kakitu. So Wanjira Mutahi, I would love to pursue an MBA in pure mathematics. I got a degree in actuarial science. Wewe ni hot cake, wewe Wanjira. Actuarial science, wewe unafanya nini Kenya? Kuja hapa uanze kununua ma plots na ma buildings Kenya. Anyway, actuarial science, it is in high demand in Canada. Look for which is your NOC code. Ukipata your NOC code, look for the province where it is in demand. I may not be remembering right now the province, but you can do that research. You can also watch my videos and you're going to find I have done a video on NOC code and itakuguide. Humphrey Dendei, can I do diploma there in civil engineering? Yes, Humphrey.
Civil engineering iko demand hapa, by the way. Iko demand. Look for those colleges that are owned by the government. Look for Conestoga College, Ashton College in Toronto. Look for Cambrian College. Look for all those colleges ziko na hizo. Okay. Owen Ndung'u, "Joyce, can you get to my inbox? I'm interested." Owen, wewe kuja pale mtandao kwangu kwa YouTube, usubscribe, alafu niulize swali hapo, I'll answer. Na very soon tutaingia nini? Tutaingia Facebook. Na Facebook yangu inaitwa Joyce Canada. Very soon tutaingia Facebook. Tunangojea tu tupewe ruhusa and then tuingie. Joyce Canada, Facebook. Unaweza enda ulike in the meantime. So Pablo Kariuki, is there any barista job in Canada? Barista wanakuanga kina nani, Mutembei? Naona kama nawajua. Barista ni kina nani?
Si I think wanafanya kama lawyers ama
Oh, barista ni hizi vitu za lawyers. I need to research that one. Sijui, Kariuki, but for sure sijui. But kama ni hizi za lawyers, lawyers in Canada wanahitaji ukuwe na license ndio uweze kuwork. So if you're in that class of lawyers, kuja hapa kwanza usome ndio upate ka program ka hapa, hata kama ni ka 1 year. And then after that utafanya another 1 year and then uweze kupenetrate. Princess Kate, is it easy to get university scholarship? Very easy. Not very easy. There's nothing that is easy. Let me tell you that ni leo uta apply na kesho upate. But I have done a video on scholarships. Na by the way, wame release list ya scholarships za next year, 2022. Go watch a video yenye nimepeana link ya scholarships for 2022. There is a list, kuna list, kuna scholarships zimepeanwa na government, zingine zimepeanwa na provinces, zingine zimepeanwa na universities, zingine zimepeanwa na Trudeau. Trudeau ni our prime minister. So angalia ziko. Aha. And also enda watch pia video ingine nimefanya na another Nigerian guy anaitwa Oscar. Anaitwa Pascal, anaitwa Pascal. Pascal alikuja hapa as an international student through scholarship. So nikamuinvite on my channel, nikafanya video na yeye. Hiyo video nimeita How I Studied in Canada for Free. Enda uiwatch. Aha. Asiba Mokogoti. They don't need anything here, a visa or application, the child. Of course they will need. Oh, I forgot to say that. Pole sana. Watahitaji, lazima uapply online. Kila kitu iko online. Before tulikuwa tunaenda pale VFS. VFS iko pale Westlands opposite Safaricom House. VFS kwa kuapply visa. I think wako 9th floor ya Canada. Hapo hapo next to the Shell, opposite Safaricom, Westlands, karibu na Nairobi School. Before we were going there. You can still go there for further clarifications, but you can still do online. You apply for study permit. Yeah, nimefanya hiyo video, follow those steps. Uende online, uapply, upate shule and then you pay. Kuleta mtoto mdogo is the easiest hapa. Cheps, Cheps, where are you in Canada? Niko Ontario, Cheps. I'm in Ontario. Auntie Angel, si uniorganizie hiyo cleaner. Oh, darling. Kuja utembee. Ebu watch video tulifanya na Mutembei last week hapa kwake. Tuliongea about how you can come to visit. Ukifika hapa kuvisit, unaweza change hiyo visitors visa to work permit. Ukipata job ya cleaner, una apply for work permit. Testimony Georgina, my daughter needs a scholarship to study law. She's currently doing a law degree at UoN. Yes, angalia kwa hizo scholarships zenye nimepeana link on my channel, zinaitwa 2021, 2022 Canadian scholarships. Huwezi kosa hapo ya law. And then apply. Na by the way, mtu asiapply scholarship moja na angoje tu hivyo. Apply like 10 scholarships, utakosa mbili. Don't limit yourself. Apply to all the universities. And first of all, begin with the ones I gave on my channel, on YouTube channel. Facebook sahi sijaeka anything.
Just go to my YouTube channel, Joyce K Nurse Canada. Any job for environmental health science diploma? Environmental health. Siko sure. But research, siko sure hiyo. Haikuji kwa akili yangu haraka haraka. But that does not mean that haiko. Cheps, visa yao ni noma. When I was looking for visit ilikuwa noma. My sis had to do it on the other end. Hapa sioni. What happened, by the way? Hebu tuambie hiyo story, Cheps. Visa, your sister alikuwa applyia from here. I know she did it online. Ni vile tu wewe mwenyewe unaweza ingia online. So I'm sure aliingia online aka-apply. Cheps, uko na visitors visa ya Canada ama what are you talking about? Wewe umelalia gold hapo. Kama uko na visitors visa ya Canada ya 10 years, wewe hebu kuja na huku. Robert Omune, the age for schooling does limit. Does it limit? Oh, the age for schooling. Yes, ina limit. Achani niwaambie kitu mi hufikiria ama mi reason hivi, na vile nimeona watu wakipewa visa na wengine wakinyimwa. Huyo immigration officer ama visa officer atakuangalia hivi ama ataangalia your application hivi, aone wewe ulimaliza high school 2002. After kumaliza 2002, hujawahi jaribu hata ka college, hujawahi jaribu hata university, wewe umekaa tu hivyo, and now you're telling them that you want to come to Canada. Hakuna mtu atabelieve hiyo story yako. Wanataka waone consistency. Wanataka waone after that 2002 umefanya fanya nini hapo katikati, umefanya tu programs tu gani in your home country, umeji-upgrade. Si ati ulikuwa umelala for 10 years and then now you're coming to apply to come and study. Hiyo wata question. Na kama that is your case, look for other options, for other pathways to come. Kuna njia mingi, si lazima ukuje as an international student. But leo tunaongelelea international students. Oh, Cheps, I was going for a visit but ilikuwa noma. So haukupata. Usi give up. Ebu enda watch video kwangu nilifanya na Wainaina, ali apply for three times US visa, visitors visa, akinyimwa three times, but finally alipewa. Najua wengine wameapply mpaka eight times na the ninth time wanakupea. Me, I would never give up. Visa. Na unajua haikuangi expensive kuapply. I think ni 8,000 Kenya shillings kuapply for visitors visa. And then unawapea bank statements. If I were you, I would apply. I would keep applying mpaka wanipatie. So Princess Kate, but saizi visitors hawakuji at the moment. Sahi ni international students wanafika because wanaingia classes next month. I think 7th of next month wanafaa kukua class. Princess Kate, do they have civil engineering degree? Somebody asked me about that. Yes, they have. They have definitely. Angalia Toronto University, York University, ama, yeah, those two. Yes, those two they should be having. Asiba, which is this web? Canada to give my niece to apply here, please. For schools, type two, enda kwa Google, type Ontario colleges ama Ontario universities. There are only two. One is for universities, the other one is for college. And then follow those steps za kuapply shule. Kama unataka Ontario, me, I live in Ontario. The other 12, that 11 province, 12, including Quebec, the other provinces where they can still apply to come and study. Kama mtoto wako amesoma ka French tu somewhere. By the way, guys, kama mko na watoto wako high school, ebu hao watoto wachague language ya French. Huyu mtoto kama atamaliza form 4 ako tu na hako ka French as a subject, utakuwa umemchenjia life sana. Hata Germany, Germany wanataka sana mtu anaweza speak their language. So watoto wenye wanaenda high school siku hizi si kama siku zetu wazazi walikuwa wanatusukumilia nursing na teaching, and then mtu akienda high school anaambiwa usifanye computer, usifanye language, itakuwastia time. Saa hizi we are telling them to do those languages. They have become international language. They are almost becoming international languages. So French, Germany, wafanye hizo international languages. Asiba, which is the web? Yeah, that one I answered.
Asiba, Mutembei, Asiba, we have answered for Asiba. Ni kama Mutembei internet yake imehang. Yeah, but that is the situation at the moment. So nimesema story za French. Kama mtoto amefanya hiyo ka French tu kadogo, mnajua Canada ni bilingual country. Canada watu wanaongeanga either French ama English. Sana sana ni English, na hakuna mtu atakosa kukuchukua ati sababu hauongei French. But kuna province, sorry, kuna province inaitwa Quebec. Hiyo province wanaongeanga French sana sana. But even in other places, the rest of the Canada, wanaongeanga both, siku hizi wana introduce both French and English. So kama mtoto wako amefanya hako ka French, akuje tu Canada, apursue ka program in French. Kama kwenye ninaishi kuna university, kuna colleges zinaitangwa Boreal. Boreal colleges in Ontario, there are many, I think there are four. Boreal, B-O-R-E-A-L, Boreal Colleges. Wanasomeshanga French, wako na programs za French. Aende apply in one of those colleges kama anaweza ongea ka French, akuje asome a program in French. Na on my channel nimefanya video ya how they can apply to come and study in Ontario, in Boreal College. Nimefanya a video on Boreal College application for French students. So it is there. Yeah. Mutembei. Oh, ni kama Mutembei TV nini yake imehang. So I don't know what else you'd like to know, but that is the situation for international students. We have said that when you come here as a student, please usijaribu kufanya more than 20 hours in a week. Try to stick to those 20 hours in a week. You cannot get a permanent job when you are a student. Of course, it's going to be a temporary job, but it is okay. Of course, kuna njia za kusurvive. Nimefanya video on how an international student can survive in Canada on my channel. So come and study, and then after you may graduate, watakupea work permit. After work permit, utapata Canadian experience for at least 1 year. Ukipata hiyo experience ya 1 year, then the government has got programs that you can apply for PR. Unless unataka kurudi home kwenu after kusoma. Mi sijaisikia mtu ati amerudishwa ati amekosa kitu ya kufanya after kugraduate ati akarudi kwao home. Hakuna. Hata ukienda kwa Google utype tu Canada international students, utapata there are so many opportunities for them, especially ukichagua programs zenye ziko in demand. So ni hard sana ati ukimaliza kugraduate ukute ati unarudi home kwenu. It's very rare. Yeah. So, Mutembei. Sijui kama internet yake ilihang from the other end. You know, I'm looking forward to hearing more questions sababu ni kama nimeaddress everything. But ni kama Mutembei amehang. Which is the best province to come and study as an international student? The best province ni Nova Scotia. The reason is, Nova Scotia, it is the easiest to become a permanent resident. If ukienda utype the easiest province to get PR in Canada, kwa website ama kwa internet wanasema ni Nova Scotia. And I believe sababu Nova Scotia wanataka watu sana. The other good province kukuja kusomea ni Manitoba. Uzuri wa kusomea Manitoba ni ukisomea huko kunakuanga na program ya kupewa PR, yenye wanasemanga kama unajua mtu Manitoba, watakupatia PR.
So there's no way utasomea huko for 2 years and then in 2 years ukose mtu mwenye unajua hiyo province. Utakuwa umemake friends. So na watakusainia waseme wanakujua. So coming to study in Manitoba or applying for provincial nominations for Manitoba, inakuwa ni rahisi sana kupata PR. But that does not mean that you cannot come to Ontario or other provinces. British Columbia kumejaa watu wengi sana, Kenyans, so many Africans. Okay? Pia Alberta na Ontario kumejaa so many African or Kenyan students. So unaweza tu angalia program yako ni wapi iko in demand after umegraduate. Yeah. What else did I want to tell you? Unajua kama Mutembei angekuwa hapa angekuwa anarusha maswali tunaziaddress. And I left my phone downstairs, ningempigia nimuulize what's happening. So today we have been talking about coming as an international student. That is it. That is how it works. Me, I see a lot of advantages for international students who come to study in Canada, whichever level unakuja kusoma. Let us look at the process ya application. Ukiwa Kenya, how do you apply to come and study in Canada? There's an organization that can do your application for free. Hautawalipa anything. Sijui kama mnajua hiyo organization iko hapo Westlands. Inaitwa Uniserv. Uniserv wako Westlands, Fortis Tower. Ukitoka Nairobi pale Koja, utapanda mat za Gravis zikupitishie hii ya MP Shah, the last stop. Sijui kama hizo matatu bado ziko. It's a long time since nilivisit hiyo place. So mahali zitakufikisha mwisho hizo matatu za Gravis za MP Shah, mahali utastop hapo kuna kibuilding kitall kinaitwa Fortis Tower, F O R T O S, T O F O R T I S, Fortis Tower, 9th floor. Uniserv wako huko, watakufanyia your application for free. Kwanza wata allocate university for you, wataangalia your education na watakuadvise. By the way, kama uko na any questions about coming to study in Canada, Uniserv are the best to answer for you. Wako Westlands, nimesema wako hapo. Utaenda uwaambie nataka kuapply Canada, niko this old, niko na hizi qualifications, what are my chances? Watakuapplyia university either in Canada, Australia ama UK for free. Wewe tu utalipa tu for application fee na visa fee. Na of course utawaprovidea na bank statement, but the whole process wataihandle. Na unajua kuweka those documents together and applying them, you need somebody who knows. Unaweza jifanyia ujimess. I knew your internet was hanging. But it's okay, tumesonga. So utaenda Fortis Tower, 9th floor, kufanyia hiyo application for free. The other thing is about visa. Pia visa watakufanyia for free, visa application. But even without them, these are things that you can do on your own. Application to come and study in Canada, these are things that you can do on your own. Jenny Owira, do you have jobs for house managers? Yes. Kuna jobs za home support worker, kama hivyo ndivyo unamaanisha. House managers ni kina nani? Wanaitangwa home support workers. Wako na nimefanya hiyo video. Na kuna program ingine ya caregiver inafunguliwa January 2022. So, enda usubscribe kwa my channel, ungojee hapo. Anything that is announced in Canada, I always make sure nime-announce hapo kwa my platform. So go and subscribe on my channel, Joyce K Nurse Canada. Mutembei atawapatia link after this. So Frederick anasema, how can a student who has just finished Form 4 with a B minus apply for a course, and which course can you recommend? B minus, wewe ni mtu amepita vizuri. B minus. Check anything computer, You're a man, eh? Check anything computer, computer science, IT, hizo vitu zote za computer unaweza angalia.
B minor.
If not that, unaweza pia apply hizi kazi za nurses kama we ni mtu mwenye anaweza fanya passion za kuapply for health. Enda hii program ya Nova Scotia. Enda Nova Scotia province, apply to one of the universities, ukuje usome either ufanye nurse aid ama ufanye early childhood teachers ama teachers assistant. Ukimaliza hiyo program, hata kama ni ya one year, you are sure that utapata PR. Na unajua haja yako ni kupata PR. Si lazima tu ukigraduate as a nurse aid utafanya as a nurse aid for the rest of your life. Wewe ukishika hiyo PR, hiyo PR ni power. Ni power umepata. Hiyo power umepata itakusaidia kurudi shule kufanya whatever else you desire. Na utapewa loan na government ukiwa PR, wewe ndio unasema ni kama tu citizen. Unarudi shule wanakupatia loan, uko na so many advantages, unapewa grants, unapewa nyumba, unapewa so many advantages. Samuel Onchomba, have just met you online. I'm interested to come Canada, but I don't have an idea. Onchomba, lazima ukuwe na idea because ideas, pathways ni mingi sana sana sana. Unataka kukuja as a student, unataka kukuja kuwork, unataka kukuja kuvisit. There are so many pathways. Humphrey, what the minimum amount that I should have on my account for me to come? Good. As a visitor. Oh, as a visitor. Tafuta as a visitor, bank statement. First of all, I think hiyo video nilifanya on budget. Enda watch ile video nimefanya na Wainaina wa US. Hiyo video inaitwa "I was denied visitors visa for three times." Ameelezea vizuri what are your chances of getting a visa and what is the bank statement. Because bank statement inategemea na your itinerary. Hoteli utalipa ngapi? Utakaa siku ngapi? Of course kuna hiyo ya kuapply ni kama kitu 8000 Kenya shillings. Ticket ni pesa ngapi? So unakaa for how long? So hatuwezi sema approximately ni how much. But as a visitor, try to have at least between 500,000 to 1 million. Ndio at least waonyeshe hukuji kuwasumbua. Waonyeshe hukuji kuwasumbua. Kama uko mtu mmoja, 1 million will be good. 1 million for one person. Ama 800 to 1 million there. Any number for reaching you for more information. Unajua walihack email yangu, Mutembei. Kuna scammer. By the way, mtu akikwambia ati ako na WhatsApp number ya Joyce, hakuna mimi mtu nimepea WhatsApp number. Fake. Those are hackers. They're scammers. So don't agree to pay any amount of money. My information is free, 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 free of charge. So walihack my email, I'm not able to communicate with people on email. But very soon, nitakuja hapa kwa Mutembei niwaambie tukianza YouTube channel, and then you can be writing, you can be inboxing me on YouTube. Maybe in 2 weeks' time, I should come back here and give you the go ahead. But in the meantime, unaweza enda uangalie Joyce Canada on YouTube and just like, and then soon we are joining there to answer questions and to go live. Onchuru, AA international license, is it recognized in Canada? AA ni ya driving? Yeah, it's recognized in Canada. It is, but you need a letter from NTSA. Inaitangwa NTSA. Ukuje na hiyo letter ya NTSA ya kusema wewe ni driver, if I'm addressing the right thing, ukuje kama useme wewe ni driver na umedrive for 2 years. Ukikuja huku wataku exempt driving test ya kwanza, and then they'll move you to the third one, which you have to test on the road. You have to do theory, and then waku exempt the second one, and then the first one is called G1, then the G2 is the one that you're going to do. I mean, test. Helen, she's asking, do they have full scholarship? Yes, they have full scholarship. Fully paid. Enda watch hiyo video yangu ya scholarships, please. Any job for clinical medicine? Clinical medicine ni tricky. Pharma Kenya. Unajua, Clinical medicine ni clinical officer in Kenya. Hiyo haiko Canada. So mi husema kuja ufanye hizi ma nurse aid. Fanya nurse aid, fanya personal support worker, because clinical medicine sijaiona sana hapa. Barista is a serving in coffee bar. Unajua wa Canadians wanapenda kahawa sana, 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 sana. They love coffee so much. So hiyo iko, iko, iko. But you have to know which is the NOC code. Yeah. Vane, hi Joyce. What about working as a house manager? What do they really need to get there? They need you to have at least Form 4. Kama uko na Form 4, pia upate ka program ka at least up to 6 months. Na kuna dem hapa ametuambia iko Avenue Hospital, unaweza fanya ya nurse aid, hiyo itakuqualify. Unajua what they want, wanataka ukikuja kuangalia mshosho wao ama the elderly ama mtu ama disabled in the house, you can be able to offer first aid ukiachiwa huyo mtu. So wanataka at least ukuwe na ka program umefanya for 6 months in your home country and then you start applying for jobs. But instead of doing that, kuja usomee hiyo program hapa. Iko Toronto University, na pia iko where? Iko Nova Scotia pia. Niko na KRCHN, naweza pata kazi. KRCHN, Albert. Hebu enda watch video yangu. Hiyo video nimesema, "Do not come to Canada as a nurse if," and then hiyo if nimeiexplain hapo vizuri for KRCHN. John Wick Mugira, what are the qualifications for doing a nurse course in Canada? I think you just need a C plus. But what are the chances of them accepting you in their universities? Unajua nursing is very competitive. Hata kupata ukiwa Canadian citizen, ukiwa tu hapa ni hard sana kukuwa accepted into nursing college as a Canadian. But what people do is that you can come and do accelerated nursing. You can come and do accelerated nursing in Canada. Hiyo itakusaidia kunini, kupenetrate. Let me write this so that I go and address it there. Yeah. What is the name of your YouTube channel? Inaitwa Joyce K Nurse Canada. Joyce K Nurse Canada. Madam Joyce, nitumie invitation letter nikuje unitafutie job. Oh, I wish it was so easy like that. Unajua mtu akikutumia invitation inamaanisha huyo mtu sasa, inamaanisha mimi nitoe bank statement yangu nionyeshane na sikujui, ni prove so many things na sikujui what type of a person you are. So that's why most people are reluctant kutumia strangers invitation. Na pia niko na limitation, kuna wale watu wenye naweza invite in a duration of time. Na of course nikitaka kuinvite nitaanza na immediate family members. So hiyo siwezi, but unaweza angalia video yangu how to come as a visitor. Si lazima upate mtu, tafuta church conferences zenye zina happen Canada. Tafuta conferences za athletics. So Olympics. Look for all those things. Come and pay. Go online and pay for those Olympics. Ukilipa hiyo Olympics utajipata hapa Canada. Si lazima upate invitation ya mtu. Odhiambo Dennis, how easy is it to process? Last time I tried to apply, the process was not that friendly. Kuna ukora wa agency. Achana na agency. Wewe jiapplyie kivyako peke yako. Apply on your own. Franklin Ogaro, currently working in a bank with 6 years experience. Any vacancies? Aha. Bank, kwanza unajua bank hapa hawataki masomo mingi sana. Bora umemaliza Form 4 ama secondary, wanakuabsorb into banking. So maybe ukuje usome, lakini huwezi pata job from Kenya as a banker. Mary Mbaja, I have a degree in marketing from Kenya, naweza get which job there in Canada without Express Entry? A degree in marketing. Why si ukuje ufanye postgraduate program badala ya kutafuta job? Tafuta postgraduate program in marketing for 2 years, hata for 1 year kuja ufanye kama huta afford 2 years. Enda Uniserv wakuadvise.
Uniserv pale Westlands tumesema. Joyce, you're saying kuja ufanyie Canada. Woi, how you make it look easy. God bless me. Wandera wewe. Kwa nini unataka nifanye maisha ya watu ikuwe hard? Na mimi naonanga watu wakikuja hapa. You guys, kwa nini watu wa macountry zingine wamejaa hapa Canada? Kwani wao walifanya nini? Like where I live, wa Nigeria wako wengi. Hata sasa nikiangalia hivi pale kwa bus stop wamejaa. Watoto shule kwenye my kids wanasomea wa Nigeria wamejaa. Kwani hao wanakujanga aje? Si mfuate hizo video zangu na nyinyi mkuje. So don't limit yourself. Mi nataka Wakenya pia tukue wengi hapa hivyo. Me, that's my passion. That's my desire. Sitaki mambo zikuwe hard. Na kama ziko hard sana, kuja we utembee. Come and visit. What a person who have skills, counseling and psychology. Kuja usome hiyo. Hiyo kuja usome. Tafuta program yenye unaweza kuja kusoma. How much is hotel charges per day in Canada? Inategemea. Inategemea hoteli class yenye unataka. Ukikuja Canada unaweza pata hata za $50 per night. $50 per night, hiyo ni kama 5,000 Kenya shillings per night. That's the cheapest you can find. $50. Na ukikuja Canada pia sio lazima ukae hoteli. We chanjaruka, enda utafute cheaper places like unaona mashule, kama ukikuja summer and the schools have closed, universities, unaweza kaa kwa hostels za universities as a visitor. Hiyo tu ni tip nimekwambilia. Najua watu wenye walishawahi fanya hivyo. Na unajua kukaa kwa hostels unapewa deal ingine kali sana, $30 per night. But usiambie embassy ati hivyo. Usiwaonyeshe ati wewe uko hivyo, but wewe ukilipa tu ka deposit ka hoteli ufike hapa utachangamka. Hello, how do they pay per hour? Least amount. Oh, that's a very good question. Canada minimum wage inategemea na province. Every province iko tofauti. Kama Canada, Ontario kwenye niko, it is $15. It is $14.25. An average of $15 minimum. Minimum yenye unaweza lipwa kazi za mkono, minimum 15 per hour. Na unaweza fanya between 40 hours to 60 hours, 40 hours to 60 hours per week. Canada pia kuna kazi za chini ya nini? Chini ya maji. So usiogope. But ukishikwa useme mimi ndiye nilikwambia. Prince Barasa, hi, I'm Daniel Barasa from Nairobi. I'm looking for a housekeeping job. I have a diploma in housekeeping and I have an experience. How can I get? Housekeeping, kuna hizo jobs. Nimefanya video, Prince Barasa. Enda watch video yenye nimefanya about home support worker. Home support worker, hapo ndio utafit. Hapo ndio utafit. Sababu ina include pia housekeeping. Go and apply. Na hizo ziko on even at the moment as we speak. Hawajapata enough. Hawajapata enough of that. So go and apply. Yeah, go and apply. Na pia watu pia wasiconcentrate na Canada. Nimefanya video zingine za Germany. Kuna dem alikuja kwa channel yangu anaitwa Beth, akaongelelea vile unaweza enda Germany ufanye job. I'm sure Mutembei atamleta hapa, but let me tell you, siku yenye utasikia Mutembei anawaitia mkuje msikize Beth stories za Germany, mkuje msikize, sababu yeye anaishi Germany na anasema unahitaji tu German language, unahitaji tu training German language, upate hiyo level 1 ya German language. Ukipata hiyo, kuna jobs za social worker, kuna jobs za plumber, mechanic, na wanataka tu form 4, only form 4 na nini, form 4 na upate, upite, uweze at least kuongea German language. Na unajua German language ni Bantu, ni kama sisi wa nani, wa Kikuyu. So si ngumu, si kama French, ni kitu rahisi. In 2 months unaweza kuwa umeicram, umejua uko sawa, uko fluent. Enda kwa channel yangu watch video inaitwa How You Can Find Jobs in Germany. Germany, usikize vizuri Utaelewa. It's very easy. Hiyo ni 4 to 6 months utakuwa Germany already. Nancy Willy, I'm Nancy. I have diploma in supply chain management. Hiyo sikumbuki what is the NOC code. Go and search. Research where it is in demand, which province it is in demand. Mutembei, I think we have been here for 1 year, 1 hour, so I think questions zimeisha sasa. Naona ni kama watu wana repeat the same same questions. So next Saturday tunakuja kuongelelea about refugee. Vile unaweza kuja Canada ujipeane. So ukue hapa umetungojea, na pia uende usubscribe kwa my channel, Joyce K Nurse Canada. Utakuta pia nimefanya so many other videos hapo, enda usikize. Siri ni kusikiza, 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 kusikiza. And then ukimaliza kusikiza, niandikie comment hapo, I'll be able to answer you. Usisahau kusubscribe so that every time nina upload video wanakunotify. So kimbia saizi, go and subscribe on my channel, Joyce K Nurse YouTube. That is the only way utapata all this information. Joyce K Nurse Canada. Hey, Mutembei ni kama internet yake leo ina hang. But I think we have addressed most of the questions, especially on coming as an international student. So for next year intake, saizi intake ya September, of course, hiyo ishamaliza, ilikuwa deadline ilikuwanga in March, na hao ndio wanakuja next week, wanaanza kukam. Oh, something, please. Ukikuja as an international student, please usifike hapa mapema sana. Don't come 3 weeks before uanze shule. Ukikuja more than 3 weeks before uanze shule, italeta shida. Italeta shida. So make sure that umengojea mpaka ukaribie kuingia class ndio ukuje. Na ukifika Canada, kwenye unasomea, kama unasomea Ontario, usichukue ndege yenye ina land Nova Scotia ama which other province. Kwenye unasomea, make sure you land in that city. Ukienda kuland at Nova Scotia ndio uende ukatembelee relatives, utakuta wanakudeport. So ukikuja as an international student, make sure that umeland ile province yenye wana nini, unataka kusomea so that wasikudeport. Something else, ukikuja as an international student, usianze kuapply for PR kama hawajakuambia uapply. Kuna msichana najua alienda aka-apply for PR kama hawajamwambia apply, na what happened, walimdeport. Hawakumdeport, walikuwa wamemshtua watamdeport, but alikaa hapa for 2 years akilia because ya kukimbilia kuapply for PR kama haja graduate. So don't make a mistake ya kuapply for PR kama hawaja nini, kama hawaja kuinvite. Yeah, those tips are very important. So naona ni kama Mutembei, oh, internet yako leo imeniletea kasheshe. Pole, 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 pole. Wow. So guys, msisahau kusubscribe. Na ukisubscribe, let me know umetoka kwa Mutembei so that I also appreciate and recognize you. Ukifika kwangu, kumbuka kuandika umetoka kwa Mutembei. Remember to subscribe. Hi Joyce, do you have any idea of Cambrian College?
Iko Ontario. Ni mzuri sana. Apply. Apply Cambrian College. Alafu nitakuwa nakutembelea. Iko mbali sana na kwenye ninaishi. I'm interested in heavy equipment technician. Hot cake. Apply. Oh, uliona huko Cambrian? Go and apply. That's a hot cake. Mutembei, internet yako leo ilikuwa imehang.
Actually, inanisumbua sana, sijui kwa nini.
Oh.
Inasumbua.
Oh. Sawa. Nafikiri nimewapea story yote, nimewasambazia story yote.
Yes. So kama ni Saturday, that another subject at least pia tuongee. Iko na so many questions. Tuende
Wa?
So,
sawa. Okay, tukutane next Saturday hapa tuongee mambo za how you can apply for refugee. Asante sana. Bye bye.
Unaweza kupata kwa Joyce K Canada ya YouTube, at least watakuwa wanapata videos from there. Bye guys.